Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji popote pale ulipo, ninayo furaha nyingine kukukaribisha katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Ufunguo wa Matumaini, mahali ambapo tunaangalia maisha ya Yesu, kifo chake, ufufuo na matarajio yetu ya kurudi kwake mara ya pili. Na ninayekualika katika kipindi hiki naitwa Manase Rusaka. Kama kawaida, leo tena ninaye mchungaji Enos Mwakalindile. Tutakuwa hapa kujadili masuala mbalimbali, hasa leo tukiangalia kuhusiana na wokovu, hasa namna ambavyo tumeokolewa kwa neema. Tutakuwa na mengi ya kuzungumza katika kipindi hiki, na wewe ni kualike uweze kushiriki pamoja nasi, na Bwana akubariki. Mchungaji, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana.
Naamini kwamba uko tayari kwa ajili ya kumbariki mtazamaji.
Bwana ni mwema, niko tayari.
Basi karibu tufungulie kipindi chetu kwa ombi.
Amen. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umetualika tena mezani pako kwa ajili ya neno la uzima. Ulivunjevunje na kila mmoja apate kipande chake cha kumtosha kwa uzima wako na jina lako Yesu. Amen.
Amen. Nakushukuru sana mchungaji, na kwa sababu leo tunazungumzia wokovu na hasa tukiangalia uzoefu wa wokovu, na napenda sana hili fungu linalosema tumeokolewa kwa neema.
Wokovu, uzoefu wa wokovu kwa neema, Waefeso sura ya 2:8-9 pale.
Sasa tukianzia hapo, kwanza neema yenyewe yani ni kitu gani?
Neema ni kama zawadi. Nimepata neema kweli bwana, mvua imenyesha, tumepata neema kweli, ni zawadi. Ulilipia ya bure, ni zawadi ya bure.
Neema.
Neema.
Kwa hiyo tukisema kwamba tumeokolewa kwa neema, tumependelewa.
Tumependelewa, tumezawadiwa, hatukulipia, zawadi ya bure. Japo inamgharimu Mungu, lakini ni ya bure.
Okay, sasa inafanyaje kazi
Hii neema inatoka kwa Mungu. Ikiwa kama tumeokolewa kwa neema, inamaanisha wokovu unaanza na Mungu.
na Mungu mwenyewe?
Kabla hujafunga macho kuomba, kabla hujafungua TV kusema nipate kipindi cha dini, yaani kwamba Mungu alikushaanza na wewe, anakuvuta, neema yake inakuvuta wokovu. Yaani kwa hiyo anaanza yeye ndio anaanza uchokozi.
Uchokozi.
Yeye ndio anaanza uchokozi. Na tukienda na hili wazo la kwamba neema inaanza na Mungu, inaanza na Mungu, ndivyo hilo neno neema au hilo wokovu unazidi kuwa wa uhakika zaidi na unachukua maana zaidi. Labda tukianza na pale bustanini Eden, katika Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza kulikuwa kuna dhambi,
Hakukuwa na dhambi.
lakini kulikuwa na neema. Kulikuwa kuna haja ya wokovu, lakini kulikuwa kuna neema. Mungu akamtoa mwanadamu mavumbini, alafu akamzawadia utukufu wake. Ni zawadi, utukufu ulikuwa ni zawadi. Alimpatia heshima, alimpatia maisha, alimpatia uzima wake. Immortality au kutokufa of course ilikuwa ni masharti kama sasa wangeendelea kumsikiliza, wangeendelea kufaidi, lakini ulianza na yeye. Ukisonga mbele pale kula tatu, unajua ukishapewa bure, sio kwamba ni bure, kuna mtu ameingia gharama. Wewe ushawahi kupewa, akasema hii ni bure tu, mtakula bure. Hata kama mmekula mnatakiwa kula bure, lakini kuna mtu ameingia gharama. Sasa hicho ndicho ambacho Mwanzo sura ya 3 tunaona Adamu na Hawa walikosea. Mungu akasema, mimi ndio nimewagharimikia, mtakula vyote. Unakumbuka Mwanzo sura ya 3, mtakula vyote. Neema tu. Neema tu. Ila sasa onyesheni shukurani basi. Maana kama wamezawadia bure, inatakiwa kuonyesha shukurani. Nitambueni. Na kigezo ilikuwa ni kwamba msile matunda haya mengine, mle haya. Hawakusikiliza. Angalia sasa neema ilivyochukua na sura nyingine inapokuja sasa wokovu.
Kwa kuwa siku walipokula kweli matatizo yalitokea. Walipoteza utukufu wa Mungu ambao ilikuwa ni zawadi tu. Umeona eh? Walipoteza utukufu wa Mungu, wakajawa na hofu na aibu, wakakimbia. Angalia nani aliyewafuata. Walijitokeza wenyewe, hofu tupu. Tunamwona katika Mwanzo sura ya 3, Mungu anasema, Adam, uko wapi? Kwa hiyo ni Mungu alianza kumtafuta. Ndio maana anasema hata kabla hujaanza kusali hivi, unajua una majibu tayari. Yaani hata ile hamu ya kutaka kusali au ile hofu tu, ujue kwamba ule uhitaji ni kwamba upendo wa Mungu unaita, unakutafuta. Kuna mtu sisi si wanawake, si ndio? Nimeambiwa kwamba wanawake yani wanaponyonyesha, anaweza kuwa Kariakoo, anaweza kuwa huko mbali, mtoto amemwacha nyumba. Yaani anaposikia maziwa yamejaa, kumbe kule mtoto analia, anataka maziwa.
Kuna uhusiano fulani wa karibu.
Kuna uhusiano wa karibu. Maziwa yanapokuwa tayari inamaanisha kuna hitaji kule. Kwa hiyo unaona tayari neema iko pale, na kule Adamu anasema niko huku. Twende mbele kidogo, Mwanzo sura ya 12 fungu la kwanza mpaka wa 3. Adam alikuwa pagani, Ibrahim alikuwa pagani. Si unajua hilo? Uru wa Kalidayo aliabudu miungu ya Waamori ya kipagani. Na ya huyu, tukisoma kitabu cha Yoshua, Yoshua akisimulia hadithi yao anasema babu yetu ya Ibrahim alitoka kwenye ile miungu ya kule. Lakini Mungu akasema toka, nitakupa nchi, utakuwa mtu wangu na mimi nitakuwa Mungu kwako, nitakuzawadia nchi, nitakubariki. Mwanzo 12 mstari wa 3. Nani alianza? Ibrahim akuapply. Akuomba kwamba naomba unitoe huku, nataka nchi pana zaidi na nataka kuwa taifa. Kwanza hakujitambua. Unajua issue ni nini? Unajua ni kwamba yani tunahitaji neema sana. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa kwenye matatizo alafu hujui uko kwenye matatizo. Kwa hiyo hata neema ndio inayokufanya utambue kwamba namhitaji Mungu, nahitaji baraka zake, nahitaji uzima wake. Kwa hiyo neema ikatuita. Neema inaita.
Asante mchungaji. Neema inapoita, pengine sasa ni lazima kuitikia au ni hiari kuitikia?
Sasa ni kwamba neema si inakuja na zawadi, zawadi ya wokovu. Sasa swali liwe kwamba je, mimi nahitaji kupigika bado, kusumbuka bado, kuwa uchi kama Ibrahimu na aibu unajificha? Je, utaridhika na hayo majani uliojifunga kuficha aibu yako kama Adam na Hawa pale bustanini Eden? Sasa kweli mimi naamini Ibrahimu na Adam angeweza kusema mimi naridhika na haya na hivi. Mungu anasema lakini nina vazi la mwanakondoo hapa nitakusitiri. Anasema hainatosha tu. Umeshaona mtu unataka kumsaidia, anasema haina shida, haina shida. Ila mimi nasema ni upumbavu au ni nini? Ndio maana nasema tunahitaji neema ya Mungu, kwa sababu hata kutambua wokovu wa Mungu, baraka wa Mungu, kumtambua Mungu kama muhitaji, nahitaji neema. Unajua katika maombi yangu wakati mwingine nafika mahali nasema Mungu nisaidie nikutambue, nisaidie nijue hitaji langu. Maana ukijua hitaji lako si utatafuta msaada. La kwanza ni kutambua uhitaji. Ila Mungu yuko pale, Mungu yuko pale, anahitaji kutusaidia. Kwa hiyo swali lilikuwa ni zuri sana. Hiari unajua inakujaje? Tunatumia vibaya nafasi yetu kuchagua na ni kupokea neema ya Mungu. Unajua kwa nini? Hatutambui hali tulionayo,
Neema kama zawadi.
kwamba hatuwezi kujiokoa, hatuwezi kujisaidia, tunahitaji msaada wake. Unahitaji kuingia maombi rafiki yangu, unahitaji kumtafuta Mungu, unahitaji kufunga, unahitaji neno la, unahitaji hekima yake. Lakini kama ukisema nimesoma, mimi inanitosha. Ushaona mgonjwa yuko hoi kabisa, Unaendeleaje? Salama tu. Bwana tukusaidie. Inatosha, msisumbuke, ni ugonjwa wangu. Yaani amefanya amani na tatizo lake. Kwamba kwa lugha nyingine, akili gonjwa, mwili mgonjwa, ndio maana inahitaji neema. Ni sawa sawa, yani hii neema inapokuja ni sawa sawa na mtu amekufa. Hebu sikia, mtu amekufa ana move.
Hawezi kumove.
Kwa hiyo hii neema pia inakuja kama pumzi, pia inatupatia uelewa, ufahamu. Sasa kwa mtu ambaye hana pumzi, inaanzia wapi? Unajua Mungu, tutaendelea kusoma kule, Mungu ndio anayetuma kwanza, ndio anayetafuta kama tulivyo.
Yaani sasa inanipa shida kidogo kwa sababu Mungu anatupatia wakati mwingine sisi bila kuomba. Sawa. Sisi tuna nafasi gani sasa kwenye hiyo neema yake ili tuweze kukombolewa? Kwa sababu kama yeye ndiye mchokozi wa kwanza na anachokoza kwa ajili ya kutupatia hiyo zawadi ya wokovu, yaani sisi tunapaswa kufanya kitu gani katika hilo? Au wokovu unaweza kukamilika?
Aya, wewe najua umeoa. Wewe najua umeoa. Wewe najua umeoa.
Ndio.
Ulichumbia.
Naam.
Ulitoa poso.
Naam.
Ulichokoza.
Ndio.
Mbona una sita hapa? Ulichokoza. Anarudi sasa. Yule uliyemchokoza alikuwa huru bado kusema ndio au hapana?
Alikuwa huru.
Haya. Tumemalizana hapo.
Tumemaliza. Kwamba sasa Mungu pamoja na kuchokoza, wokovu usingeweza kukamilika bila mwanadamu kuitikia.
Kukubali. Amenyosha mkono. Wewe uko kwenye maji uko unapiga vyombo nani, anaweza kuogelea, niachie tu. Sasa wewe unakuisha huo. Kwa hiyo na wewe lazima useme nakubali, napokea. Sasa lakini mimi nataka niseme tu kwanza uchokozi. Ngoja turudi kwenye uchokozi wa Mungu.
Mm.
Wokovu unaanza na Mungu. Unakumbuka pale achana na bustani ya Eden, uko wapi? Aya, amekuja kwa Ibrahim, anamwambia nakutoa kwenye hiyo miungu hiyo, haikufai hiyo, mimi nitakuwa Mungu wako, nitakubariki na nitakufanya baraka. Umekuta, unakumbuka wale watoto wa Ibrahim wakiwa Misri kule, waliweza kujiokoa, kujinasua kutoka katika mikono ya beberu Farao, hawakuweza.
Mm.
Sasa amewafukuzia mpaka kingoni mwa bahari ya Sham. Utakumbuka pale.
Mm.
Huku majeshi, huku hawezi kukimbia, huku hawezi kukimbia, mbele yao maji. Unajua Mungu alisemaje Kutoka 14 mstari wa 13? Bwana Musa anawaambia watu, anasema Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza. Yaani uokovu, yaani ukipiga piga kelele pale inaonyesha kwamba hujakubali kusaidiwa au muamini jamaa anamudu adui yako. Wewe ushaona mtu anaenda kanisani lakini mawazo hamna. Yaani mawazo yako kwenye ibada. Kuna makelele kwenye akili yake. Anasema mtanyamaza. Yaani ukitambua kwamba hapa sitoboi, hata nikifikiria sana, hapa sitoboi, unanyamaza. Alafu ndio wokovu unakuja. Yeye mchokozaji anasema mimi niko hapa tayari, wewe nyamaza, wewe tulia, unafanya kitu chochote. Yaani kunyamaza ndiko kufanya. Kama unaweza kusema uitikio, neema inahitaji uitikio, au zawadi inahitaji uitikio.
Mm.
Uitikio wa nini?
Ndo kunyamaza.
Wa kutulia.
Asante mchungaji. Sasa katika zama hizi hasa tunapogusia kuhusiana na wokovu, hasa kuokolewa kwa neema, tunazungumzia hasa zama ambazo Yesu alikuja hapa duniani kwamba ndipo neema ilipotokea. Lakini katika maelezo yako ya mwanzo yanaonyesha kwamba hata kule katika bustani ya Eden wakati ni neema.
Neema ni hadithi iliyoanzia huko inaendelea. Yesu ni kilele tu.
Kuna tofauti gani kati ya neema ya watu wa zamani waliokuwa nayo na zama hizi ambazo Yesu amekuja?
Twende Isa, lakini muda wa kupumzika. Okay, tuendelee.
Mm.
Umenogewa wewe. Tuendelee. Isaya 43. Neema, wokovu kutoka wapi? Kweli ni kutoka kichakani Adamu. Mungu anamwambia uko wapi? Njoo, alafu nitakuvika, nitakupatia mwanzo mwingine mpya. Si ndio hivyo?
Mm.
Haya, Ibrahim anatolewa kule, Musa, Israeli inatolewa. Kwa hiyo ni wokovu kutoka kwa Farao, si ndio hivyo? Lakini nabii Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa tatu akatabiri kwamba shida ya wanadamu sio tu kudanganywa kula apple, kula tunda lililotangazwa, kwamba shida ni kwamba sasa mauti inatawala. Sio tu dhambi imewaangusha, ila sasa na mauti pia inatawala. Sasa Isaya akatabiri ya kwamba usiogope, kwa kuwa nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu. Akawa anatabiria wakati ambapo ukombozi utakuja. Mungu sasa hivi atawatoa watu wake, sio kutoka kwenye Babeli tu, ile Babeli walikuwa wanaitarajia ile, lakini Yesu atakapokuja atawatoa kutoka katika misuri, minyororo ya Babeli ambayo ni nini? Mauti.
Asante, tutarejea hapo kuanzia hapo ili tuweze kukamilisha kipindi chetu kwa uzuri.
Yeah.
Basi mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni kipindi cha Ufunguo wa Matumaini katika siku ya leo. Leo tunazungumzia wokovu, hasa tukijikita kuangalia tumeokolewa kwa neema. Tutakwenda katika mapumziko mafupi, tutakaporejea tutasonga mbele zaidi, na tafadhali usiondoke.
Amen.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni kipindi cha Ufunguo wa Matumaini, na leo niko na mchungaji Enos Mwakalindile. Tunazungumzia namna ambavyo tumeokolewa kwa njia ya neema. Mchungaji, awali ulikuwa umejibu swali kuhusiana na neema kwa maana ya kutuokoa
Kutuokoa kutoka kwenye makucha ya dhambi na mauti.
Naam. Kuna kitu ambacho hivi karibuni nilikiona kikitembea katika mitandao ya kijamii, inaonyesha kwamba zamani mtu alikuwa akifanya dhambi anahukumiwa hapo hapo, kama ni kufa anakufa, kama ni kupigwa mawe anapigwa mawe. Na wewe umesema kwamba neema ilikuwepo toka zamani, lakini sasa hivi mtu akifanya dhambi hatuoni akipigwa mawe, hatuoni Mungu akishughulika naye moja kwa moja.
We hatuoni.
Hatuoni, kwa maana kwamba zile hatua zikichukuliwa pale pale. Sasa pengine mtu anaweza kuelewa kwamba hii neema ilikuwa na mapungufu zamani na Yesu amekuja kuiboresha.
Naomba nisome fungu hapa Wakorintho wa kwanza 11. Hii ni wakati wa Agano Jipya, Yesu amekwisha kuja na neema na kweli zimefunuliwa katika yeye. Lakini sikiliza kilichotokea. Kulitokea vurumai mezani, kwenye meza ya Bwana pale. Wenye nazo matajiri wanawahi kula, wanaacha maskini na njaa zao, wanawacha na njaa zao. Sasa Paulo anasema, mnajua tayari mnakula hukumu hapo. Anasema 32, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia, na kadhalika. Na hapo mbele anasema ndio maana hata wengine hapo mmeanza kugonjeka na wengine mmeshalala, mmeshakufa. Kama ilivyokuwa kwa Korintho, ndivyo tunavyoona hata ilivyokuwa huko nyuma. Neema ya Mungu ilikuwa ni kama mtoto wa Mungu anavyomrudi mtoto. Yaani adhabu ya Mungu ilikuwa ni neema, yaani neema ilikuwa ndani yake. We mtoto wako huyo, mtoto wako huyo, mtukutu huyo, unaogopa kumchapa kwamba atakimbia au atakula, atashindwa kula? Utaogopa kumchapa kweli? Na tabia yake unaona kabisa hii, nisipomfunza ulimwengu utamfunza, utamchapa zaidi kuliko mimi. Si neema kumchapa apate akili.
Kwa nini njia hiyo sasa ni kama haitumiki sasa? Kwa sababu
Wewe, hii Wakorintho si ni wakati wa Agano Jipya na ni wakati wa neema. Unajua mpaka sasa hivi watu wanagonjeka, wanaumwa, wanapoteza biashara. Alafu akili hazipo, anasema tuko ndani ya neema hiyo, Mungu hawezi kufanya chochote. Sisi anaongea na sisi tu mdomoni tu, hamna. Wewe, sisi ni wana, sisi sio wana wa haramu. Mungu anatuchapa. Ila mara nyingi huwa watu hawafikiri ya kwamba hivi kwa nini haya yamenipata? Sio nimrudie Mungu. Mungu ananiita, neema inaniita. Ndio anasema kwa nini ananipata? Kwa nini umeyaruhusu? Kwa nini wewe? Sasa neema inatutafuta, ndio inaanza kwanza. Zawadi, yani Mungu anaanza kukunjua mkono bwana, na unahitaji. Akiona usikii kama anaongea kwa kunong'ona, usikii, anapiga radi. Sasa
Kwenye radi kuna ndo neema yenyewe.
ndio neema yenyewe. Sasa tuendelee, tufuatilie jinsi Mungu anavyotuanza.
Naam.
Tuende katika Kristo Yesu. Warumi 5 mstari wa 8 anasema, lakini Mungu anaonyesha upendo wake kwetu hivi kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Upendo wake huo,
Tungali wenye dhambi.
wakati tungali wenye dhambi.
Kuna uhalali sasa wa, kwa sababu pendo lake, neema yake imetutafuta sisi, tuone kwamba kumbe wokovu ni jambo rahisi. Manake
Wewe kufa ni rahisi, msikia. Wewe huu ni wa gharama huyo.
kuna huu msemo,
Upendo umegharimika huo.
kuna msemo huu unasema kwamba kwa sababu tumeokolewa kwa neema, kwa Yesu ni mteremko, kwa Yesu ni furaha.
Hilo fungu ndio liko mbele yetu hapa. Tulisome kabisa au nini?
Tulisome kabisa ili tuweze kumaliza nalo kwa sababu muda wetu unakwenda kwa kasi.
Inasema anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hii haikutokana na si kwa matendo, ni zawadi ya Mungu. Lakini matokeo yake ili iweje? Anaendelea mbele anasema ili tumeumbwa kwa ajili au tumeokolewa kwa ajili ya kuzifanya kazi njema ambazo tulipokuwa kifoni, tulipokuwa kifungoni, katika kifungo cha dhambi, tusingeweza kumtumikia Mungu. Unakumbuka Mungu anasema, wape ruhusa watoto wangu, anamwambia Farao, waje kunitumikia. Zile zile kazi njema ambazo Ibrahim na Adamu hakuweza kuendelea kuzifanya, zile kazi za uumbaji, kazi njema ambazo tuliombiwa tangu mwanzo. Ni kazi ya gani hizo? Unajua kazi gani hizo? Za kutawala pamoja na Mungu, kutiisha uumbaji, kumtukuza, kusimamia, kumtukuza Mungu katika kazi zake, kwa hekima yake, uwezo wake na nguvu yake. Vyote hivi visingewezekana tukiwa tumefungwa dhambini.
Kwa
Kwa hiyo tumeokolewa ili tumtumikie sasa.
kumalizia mchungaji, tumeokolewa ili tuweze kumtumikia, na kuna watu ambao wanadhani kwamba kwa sababu Yesu amekwisha kufanya kila kitu, amekunja mikono, na wanasema tu kwamba tunaokolewa kwa neema, hawawezi kufanya chochote, kama ulivyosema hapo mwanzo kwamba angalau ingeonyesha kunyosha mkono au kupokea. Sasa ni kwa jinsi gani mtu anaweza kupokea wokovu huo kwa njia ya neema?
Huyo anahitaji tu kuonyeshwa upendo huu wa gharama. Unajua, ukishauona gharama ya Kristo Yesu pale msalabani, alikufa ungali mwenye dhambi. Aliingia gharama kukuokoa. Yaani ushindwe hata kusema amina. Ushindwe kumtumikia, kumshukuru, kutoa sadaka, kujiepusha na machafu yaliyokuwa yamempeleka pale msalabani. Yaani wewe uone kwamba huu ndio wakati. Hebu sikiliza yule, kwa mfano yule mwanamke wa Yohana sura ya 8. Alikuwa apigwe mawe pale, si ndivyo? Alafu ametoka pale, hata asante hamna, anachukua simu anasema, baby baby uko wapi? Tukutane tena. Alikoswakoswa na yale mawe kwa sababu ya kukutwa ugoni, kukamatwa ugoni. Wewe unaweza kusema kwamba hivi ukikutana naye hapo, wewe unaweza kumwambiaje ukikutana naye? Wewe mimi nitakavyomwambia, mimi nitakavyomwambia wewe, hivi unakumbuka yale mawe uliyokoswakoswa?
Neema inaturuhusu sasa tuendelee kwenda tunarudi, kwenda tunarudi, maana
Usitende dhambi tena.
Tena mimi naomba niseme, wala uhitaji kuambiwa. Wewe umekoswa koswa hivi, neema haitoshi kukuambia kwamba usirudi tena huko, utafia huko sasa.
Kikomo chake ni nini neema hii?
Ni kukataa, ni kuikataa. Ukikataa neema haiwezi kufanya chochote. Ni kama zawadi ujue.
Namaanisha kwamba kwa sababu tumeona kwamba tayari neema, wokovu umetolewa. Sasa sisi tunacheza cheza nao tu kwa sababu upo.
Cheza cheza, acha kucheza.
Ni mpaka lini?
Kadri unavyoendelea kucheza cheza ndivyo kule unavyozidi kukamata. Kadri unavyotoka kwa Mungu ndivyo unavyozidi kuzama kule. Kwa hiyo mpaka lini? Mwisho wa hiyo kitu ni mauti. Hiyo njia ya kukataa hiyo ni mauti. Na kupokea kipawa hiki cha neema ni uzima. Mwisho wake ni mauti. Na mtu haachi mara moja. Yaani kusema mara moja ni ile tu, leo umeanguka unasema neema ipo. Sio kwamba unakataa dhambi, kwamba uzinzi unaogopa tu ugoni tu, unasema safari nitakuwa mwangalifu nisije nikakamatwa. Ila dhambi sasa, dhambi ficha mauti, ugonjwa mauti inamkuta. Ficha dhambi mauti inamkuta. Yaani uweze kumfurahia shetani na danganya yake, ile sio neema, ile inaua. Zile zawadi zake zinaua.
Mchungaji, nakushukuru sana kwa kushiriki pamoja nami katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini siku ya leo, na tumai mtazamaji atakuwa amebarikiwa na tutakuwa tumefahamu hasa kwa nini tumeokolewa kwa neema na kitu tunachopaswa kukifanya ili kutimiza wokovu wetu huu ambao umetolewa kwa neema.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana mchungaji. Basi mtazamaji, muda wetu umetuishia kabisa na tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini siku ya leo. Nilikuwa naye mchungaji Enos Mwakalindile na mimi ni Manase Rusaka. Tunapohitimisha kipindi hiki, ni muombe tena mchungaji Enos Mwakalindile uweze kutufungia kwa ombi.
Baba yetu uliye mbinguni, wa neema yote, uliokunjua mikono yako kutuzawadia Yesu aliyekufa kwa ajili yetu ili tupate uzima, jina lako litukuzwe.
Amen.
Umeongea nasi, umeongea na rafiki yetu anayetusikiliza hapa, na amekunjua moyo wake, anataka umsamehe dhambi, anataka umpatie mwanzo mpya, anataka kupokea uzima uliofunua katika Kristo Yesu. Baba, kampatie. Kama ni mgonjwa, kampatie kupona. Kama ni mwenye dhambi, kampatie amani ya kujua amesamehewa, amekombolewa, na akaishi tangu sasa kwa maisha ya shukrani na utiifu. Ni katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji.
Amen.
Barikiwe.